Mimi nilikuwa mwanzilishi wa chama cha TANU,
Mm.
tukaendelea mpaka ikawa CCM. Basi alipo nikaona kwamba
Mm.
baada ya kukaa vizuri na chama hapa mwishoni hapa mwaka jana, wakati uchaguzi huu, nikaona hapana, sasa nimeona makasoro ya chama hakiendi kama tulivyoanza.
Mm. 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 Mm.
Nikaona hii ni upuuzi tu, nikahama nikahamia Chadema.
Mm.
Nilipohamia Chadema nikakaa, wakachagua watu sasa.
Mm.
Uchaguzi ulipokuja, lakini sikuhamia kabla ya nani, wakati niliona kwamba sitataka tena kuwa mwanachama kwa sababu niliona mambo ambayo hayanipendezi. Nikasema si CCM hii wala si TANU hii, kwa hiyo basi ni heri nihame tu chama kingine.
Okay. Okay.
Sasa mwaka huu ni wa pili nikiwa mwanachama, nikapewa hii kitu hiki sasa.
Mm. Okay.
Sasa baada ya kufanya vile, akachaguliwa Magufuli.
Mm.
Ero, Magufuli akafanya kazi nzuri.
Mm.
Wah!
Mm.
Nikasema jamani,
Mm.
Magufuli amefanya kazi kabisa kabisa.
Mm.
Maana niliona mtu atakayetufaa ni Lowassa.
Mm.
Sasa alipochaguliwa huyu akafanya kazi nzuri kuliko nilivyotarajia.
Kwa ukarudi tena CCM.
Asijarudi.
Mm.
Hapana, itakuwa ni kigeugeu, ni kukaa hivi, maana itakuwa ni utoto.
Eh.
Ila ukweli mimi nimeamua kabisa ni baada ya kuona huyu nani, baada ya kuona sisi imekuwa mafuta mazuri, lakini baada ya kuona Magufuli amefanya kazi nzuri kabisa kabisa, akaingia moyoni mwangu.
Mm.
Maongezi yake ni mafuta, utapenda sana, ni kazi nzuri sana.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana yake unaona navaa hii najivunia, lakini
Mm. Moyo wako upo kwa Magufuli.
hiyo sikudanganyi kabisa.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi gentlemen,
Mm. Gentleman Magufuli.
Magufuli, maana hana ndugu, umeharibu kiboko, umefanya vizuri, sifa yako ndio.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mama Kikwete nani huyu Magufuli amenishiba na mfanya ndivyo nitaka inji yende anavyofanya huyu, na huyu mimi ndani mwangu namuita ni Nyerere.
Mm. Okay. Okay, tabia kwa sababu wewe kuanzia 53 ulikuwa tayari umeingia katika mfumo wa kutafuta maisha, mfumo wa serikali unaofahamu vizuri. Kipi ambacho unakilinganisha kwa Magufuli na kwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere katika utendaji?
Naona mambo ya mimi kwangu ningeniuliza kazi anayofanya nani Kikwete ni yale yale ya Nyerere.
Anayefanya Magufuli.
Hakika ndio ni yale ya Nyerere. Utafikiri alilala nyumba moja na Nyerere akamfundisha jinsi ya kukaa vyema.
Mm.
Ndio
Kwa hiyo tunamuona Nyerere ndani ya Magufuli.
kabisa kabisa
Na wewe ukiwa kama mmoja ya watu kutoka Chadema hilo unalikiri.
kabisa kabisa kabisa,
Okay, kuna ile hali ya watu kila wanachokiona wakati mwingine wanakosoa. Wewe tunaona upo upinzani, lakini mazuri ya Magufuli uko tayari kuyasema hadharani. Hiyo ni nini?
mbele kabisa.
Yaani ni malezi ambayo mlilelewa nyinyi na kipindi kile na baba wa taifa, au ni kitu gani ambacho kinawapa nguvu ya nyinyi kwenye ukweli kusema ukweli na kwenye kukosoa mnakosoa?
Ndio ya kwamba huyu mtu hakoseleki ati, maana ni barabara. Watu wanamuita mbaya na watu wanamuita mbaya ni wale ambao ni mafisadi tu.
Mm.
Ni mtu mbaya, lakini ni yule mtu mbaya ndiye anamuita mbaya, lakini huyu mtu hapa kwetu hapa chini mali ilikuwa inakwenda bana hapa Tanzania itaenda madini, wewe ameweka ukuta.
Mm. Mm. Mm.
Hawa wenzetu wa zamani mbona wasione ya kwamba inakwenda?
Mm.
Lakini unafahamu nchi ni kubwa na ilitakiwa watu wamshauri nani ya kwamba nchi inakwenda, lakini huyu alikuwa nje ya nani, alikuwa alipofanya kazi ya mabarabara hapo kwanza bana alifanya kazi nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Anasema ni umejenga nyumba ndio ulijua hapa ni uwanja au utabomoa tu. Na tukaangalia kweli imebomolewa. Mtu anamna aliyebomolewa nyumba hampendi. Lakini tunaona kwamba msimamo wake msimamo mzuri kwa kweli. Ndio nao ndio awe mkali au nini, nchi changamke kwanza. Wengine wanamlaumu, ni watu wabaya tu wanamlaumu, lakini sisi ambao tumejifunza mambo ya huyu na kumwangalia, hajafika huko maeneo ya kwetu huko mashambani huko.
Kuna watu wanasema kwamba miaka 5 haitoshi, aongezewe miwili iwe 7.
Na nusu tena.
7 na nusu.
Na nusu. Kwa sababu ya ubora wake. Mimi ningeulizwa nisema hao watu wa siasa wanapofika mwaka wa mwisho wanalegea legea.
Sasa wewe kabisa kweli kiongozi na mwanachama wa Chadema unahisi miaka 5 bado haimtoshi, iongezwe?
Lakini ni huyu Magufuli tu.
Kwa Magufuli tu ndio iongezwe, akishamaliza irudi kwenye 5.
Wewe wengine iruke kwenye mtandao.
Hata akiwa Mbowe.
Hapa hivyo ndivyo ningesema. Aongezewe ili Magufuli tu.
Ila ni Magufuli tu.
Basi akimaliza naye aachie tuangalie mwingine atakavyocheza ngoma hiyo na kwa uzuri wa ngoma hiyo atakayocheza.
Arudi kwenye miaka 5. Okay. Basi shukrani.
Napenda huyu mtu bwana.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.